One more time again, mimi naitwa Mjujale Moja JR TV. Tunapatikana kupitia social media zote za kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, andika JR TV. Today I got luck. Nimekutana na moja kati ya wachekeshaji wakubwa sana TZ. Namzungumzia Mkali Wade, mkali wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kuokoka ni mtihani kaka.
Kwa nini? Kuokoka sio mtihani. Kila mtu anaweza akaokoka.
Sio mtihani. Eh bwana, ni moja kati ya wewe ni moja kati ya wachekeshaji wazuri sana, wakubwa sana hapa Tanzania.
Kabisa.
Siri ya kufanya vikuu vyote hivyo ni kwa sababu una Yesu ndani yako.
Ya ni Mungu tu. Unajua wakati mwingine Mungu anatuumba kwa makusudio maalum na kwa makusudio yake. Huenda kwa macho ya kawaida usione, ila kwa macho ya kiroho unaweza ukaona. Kwa hiyo anafanya hivi sio kwa sababu mimi naweza sana kuliko wengine, ila huenda kwa sababu siwezi kuanza bila kumshirikisha Mungu. Hicho ni kitu cha msingi.
Eh bwana, wanasema kwamba ukifanya kazi ya sanaa ni vigumu sana kuweza kumanage kazi ya sanaa na ukajihusisha na mambo ya Mungu. Lakini wewe ni moja kati ya waumini wa nabii mkuu Joe David, Ngurumo ya Upako. Kila Jumapili lazima uwepo kanisani.
Yeah.
Hebu niambie unaweza kumanage vipi maisha yako ya sanaa pia na kumcha Mungu?
Hiyo kawaida kwa sababu Mungu unajua kipaji kama kipaji changu cha kuchekesha sio kama nimesomea au nimesema nimenunua, ni talanta tu ambayo Mwenyezi Mungu anakupa ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa sababu kumcha Mungu ni kitu kidogo na hakuna kitu kizuri. Mungu anampenda kijana mwenye mambo ya uzee alafu anamchukia uzee mwenye mambo ya kijana. Kwa maana hivi wazee wengi sana umri mkubwa ndio wanakuwa wanaenda kanisani, misikitini kwa sababu wanaamini muda si mrefu nafariki. Vijana wengi tunakuwa tuko busy na kufanya hivi kama wanavyosema sanaa mara hivi na hivi, lakini sasa ukiweza kufanya sanaa unafanya kama kawaida kwa sababu kupatia riziki na pia unafanya mambo yanampendeza Mungu. Mungu anakuongezea hicho na
Eh bwana, hongera sana, umeupiga mwingi sana. Hebu niambie main point, kanisa la Ngurumo ya Upako chini ya nabii mkuu mtumishi Joe David. Hebu niambie safari yako wewe ilianzia wapi? Ulijuana vipi na mtumishi?
mimi kwenye mitandao tu ya kijamii, mimi ni mzuri sana mitandao ya kijamii, na baba ukiangalia na YouTube channels na Instagram na TikTok na kadhalika, kwani uko naona mahubiri yake. Ndio I think mwaka juzi, sijui mwaka jana, mwaka juzi sijui, I don't remember, ndio nikajaga unaona mwaka juzi, kwa sababu huu mwaka wa pili tunasherehekea basi niko hapa. Kwa hiyo ni mwaka juzi nimekuja, mwaka juzi kama mwezi wa 6 7, I don't sikumbuki vizuri, mwaka ni zaidi ya mwaka mmoja sasa au zaidi ya miaka miwili. Nikaja nikasema mahubiri yake. Kwa hiyo nimemuelewa, ameniteka kiroho, kiimani, maneno yake mazuri. Kwa hiyo makanisa mengi da yapo, tuko da, tuko mbali, lakini tunajitahidi
Unatoka da wanakuja Arusha kusali kwa nabii mkuu. Hebu niambie wewe nabii ulijuana naye baada, unaniambia kwamba ulijuana naye before hata hajakuzawadia, kwa sababu nabii ashakupaga zawadi.
yeah.
Kwa hiyo before hapo, sio kwamba baada ya zawadi ndio uliamua kuwa muumini wake.
Sasa anawezaje kukuzawadia wakati sio muumini wake? Anawezaje kukuzawadia wakati hamjui au hakujui? Mimi nilikuja kanisani sio kwa sababu ya kuzawadia au kufuata zawadi. Nilikuja kanisani kwa sababu ya imani yangu imenituma njoo. Nimekuja, baada hapo wakaona kitu ndani yangu, imani yangu, kwa hiyo ndo akanikabidhi zawadi. Kwa hiyo
Eh bwana, watu nyewe wa sanaa mna mambo ya kishirikina sana, wanalogana logana sana. Wenzio kuna wengine wamefungwa huko walipo wanakutazama, mnajua na nyinyi watu wa sanaa unasikia siwezi kufanya show nimelogwa, siwezi kuimba sijui nimefanya. Unamwambia nini msanii kama wewe ambaye sasa hivi anateseka? Anaogopa kuja kanisani eti kwa sababu eti ni mtu wa ya mambo ya kidunia.
uchawi upo, iko ni kitu ambacho sio kama uchawi hamna, uchawi upo. Ndio maana kuna watu wanafungwa kwenye kiuchawi, alafu wanakuja sehemu kama hii wanafunguliwa. Kwa hiyo kama uchawi usingekuwepo, basi kusingekuwa na haja kuja kufunguliwa wakati tunafungwa vifungo vya kichawi. Kwa hiyo uchawi upo. Imani ndio kitu cha msingi. Naweza nikawaita wasanii hata 500 wakaja hapo kajazana kanisani, lakini kama hawana imani inawezekana kafunguliwa wachache. Imani kama mimi ni msanii ambaye nafanya sanaa, nakutana na hao wachawi wasanii, lakini kwa sababu nina imani yangu ya huku, kwa kila kitu kina sawa. Kwa hiyo nawashauri hao ambao wanafanya wakiwa na imani thabiti wanakaribishwa sana Ngurumo ya Upako.
Eh bwana, hauna ndoto za kuja kuwa mchungaji hivi?
Sasa kwa mchungaji sio ndoto.
Maono.
Sina maono yangu.
Bwana hajasema nawe.
Hapana, hajasema.
Hajasema nawe. Eh bwana, anaitwa mkali wenu. Mkali wenu tumemisi sana ile moto yako vipi? Mbona kama umepo upo lakini kama haupo, what wrong?
Yaani mambo tu hapa na pale, lakini kila kitu kinakwenda sawa kabisa.
Kila kitu kinakaa sawa. Sio kwamba baada ya kutoka kule ile lebo gani ile Timamu ndo mambo yakapinduka hivi.
Simamo. Inawezekana, yote inawezekana. Mimi I don't know, mimi ninachojua
Ila wewe na Timamu mna peaceful, mna hamna shida.
yeah, kabisa kabisa kabisa.
Au sio?
Yeah, we do.
Mkali wenu unajua watu wanategemea sana kuvunja mbavu kupitia wewe.
Kabisa.
Hebu mchekeshe mtazamaji wa JR TV neno lolote.
Asante.